Yangu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya mume wangu.
Juu ya mume wako.
Ndio. Nilikuja hapa, mume wangu alikuwa hana kazi kuanzia mwezi wa 10.
Mume wako alikuwa hana kazi kuanzia mwezi wa 10.
Hana kazi kuanzia mwezi wa 10. 10. Ndio, ila alikuwa hajaja nyumbani, ilikuwa tuko da anabangaiza maisha.
Anabangaiza maisha.
Ndio. Sasa mimi hajaniambia kwamba hana kazi. Sasa nikawa nikimwambia naomba hela ya matumizi, kuna akiba ambayo tulikuwa tumeweka kwa sababu ya nyumba. Sasa nikimwambia naomba hela ya matumizi, ananiambia chukua hii ambayo iko ndani. Sasa nachukua chukua hii ambayo iko ndani.
Unachukua chukua akiba ndani inaisha, alafu hakuna kinachoongezeka tena.
Ya ambayo ndio, hamna ambayo inaongezeka, inachukua tu hii ambayo iko ndani. Sasa ikafika mwezi wa 12. Ilipofika mwezi wa 12 akaona sasa na yeye kwamba imefika mwisho. Hana chakula anayekula huko hapati chochote huko. Akaniambia chukua ya hela ambayo ipo ndani tumia nauli nije nyumbani kwa sababu huku mimi nilipo nateseka tu, njaa, hamna hata kazi. Mwezi wa 12 akaja nyumbani. Tulikuwa bado na hiyo akiba, tukawa tunatumia tumia mwezi wa
Kumbe akiba mliweka ya kutosha.
ndio mwezi wa 12 wa kwanza akiba ndio ikakata.
Kakata.
Ikakata. Sasa tunabangaiza maisha hivyo, akienda hivyo analeta akipata chochote analeta. Sasa ikafika mwezi wa 3, akiba sasa hamna hata chochote. Ile chochote ya akiba ambayo tuliweka imeisha yote.
Hamna hata chochote mwezi wa tatu, imeisha yote.
Imeisha, akiba imeisha yote kabisa.
Ndani hamna chochote.
Hamna chochote na bado yupo nyumbani.
Na bado yuko nyumbani.
Ndio.
Kwa mnaangaliana.
Tunaangaliana tu. Sasa siku moja akaniambia mimi natoka naenda kutafuta kazi.
Siku moja akakwambia naenda kutafuta kazi.
Ndio, hiyo ndio ilikuwa mwezi wa 3 bado.
Hapo
Hapo anapotoka leseni hana, nauli hana, na anakoenda ajui. Akatoka, mimi nikamwambia haya, Mungu akutangulie.
Haya.
Akaondoka kweli, akawa tunawasiliana. Akaenda Rufiji. Alipoenda Rufiji kazi hamna. Mimi nikawa nahudhuria tu hapa.
Kawa unakuja tu hapa.
Mimi nikawa nakuja tu hapa. Sasa siku moja nikakaa pale pale.
Siku moja ukakaa pale.
Wewe ukaniambia mbona naona unalia kitandani?
Ni kweli ulikuwa unalia kitandani.
Kweli nilikuwa nalia kitandani.
Njaa hamna.
Njaa hamna chochote kule kwa mume wangu, njaa huku nyumbani, njaa hamna chochote. Sasa mimi kila siku ni wakulia, kila siku ni wakulia. Sasa kaniambia Jumapili njoo.
Mimi nikakwambia Jumapili njoo.
Ndio, kwa sababu ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa.
Ndio.
Nikakwambia njoo Jumapili.
Njoo Jumapili.
Ukaja Jumapili.
Nikaja Jumapili.
Nini kimetokea?
Nilipokuja Jumapili ukaniombea, ukaniambia saa hii.
Saa hii.
Saa hii na dakika, saa hii na dakika.
Saa hii na dakika hii.
Ndio, mume wako atapokea kazi.
Mume wako atapokea kazi. Subiri bana. Subiri bado sijafikia. Amekuja Ijumaa nikamwambia njoo Jumapili. Amekuja Jumapili nikamwambia maana nimeona nalia, maisha magumu. Nikamwambia njoo Jumapili. Jumapili akamwambia nikamwambia saa hii nikiwa naongea hivi na wewe, mume wako apokee kazi. Hebu niambie nilipotamka imetokea kazi.
Ndio, hii Jumapili nilipotoka hapa Jumatatu, mume wangu akapata kazi.
Akapata kazi. Nimetamka Jumapili, Jumatatu yuko kazini. Wapi wanaosema Yesu anaweza? Anaweza, Bwana wa mabwana. Anaweza. Oh, anaweza, Bwana wa mabwana. Anaweza, Bwana wa mabwana. Anaweza. Oh, anaweza, Bwana wa mabwana. Kama unaamini Bwana anaweza, na kutamkia pokea na wewe unachotaka. Kama unaamini pokea unachotaka saa hii. Natamka milango iliyofungwa imefunguliwa tangu saa hii. Mwanangu, kwa kifupi,
Ndio sasa mume wangu ameanza kazi mwezi wa 4 mpaka saa hii anaendelea Ndio.
mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Chakula mnakula, matumizi kawaida, watoto wanafurahi.
Kabisa.
Sasa hivi uli?
Kabisa. Silii tena.
Hauli tena? Kwa nini?
Hapana. Na furaha mume wangu amepata kazi.
Juzi ulikuwa unalia kwa ajili gani?
Maisha ilikuwa magumu, unakosa chakula kula. Maisha ilikuwa magumu mpaka unakosa.
Maisha ilikuwa magumu, unakosa chakula ya kula.
Ndio. Ndio.
Chakula ni kitamu eh?
Sana.
Kumbe chakula ni tamu. Itakuwa ikosekane.
Haitakiwi.
Kwa sasa hivi unakula kula mapocho mapocho.
Ndio.
Unajisikia unakula.
Na watoto wanafurahi, na huku tumboni kunafurahi.
Ndio.
Mambo shwari kuu. Sasa wewe unawaambiaje? Wewe ndio ulikujaga nyumba yako imekaa imepauliwa alafu imekaa imehang.
Ndio. Ilikuwa mbao. Mbao imeshapauliwa kabisa, imeshapigwa mbao ikatulia hapo hapo na mbao.
Ikatulia hapo hapo na mbao.
Na mbao.
Ikawaje?
Nikaja hapo kaniambia mimi naona bati hizi hapa.
Wewe umekuja hapa. Nyumba imepigwa ambayo imekauka.
Imekauka kabisa. Kaniambia mimi naona bati hizi hapa.
Yaani umepaua alafu una bati.
Nikaja hapo kaniambia bati hizi hapa Hizi hapa.
Mimi nikakwambia naona bati. Hii hapa bati.
Ndio.
Iko wapi?
Mimi sema tu unaona.
Mimi naona. Nikakwambiaje?
Bati hapa.
Hii hapa naiona.
Hii hapa naona.
Nashusha.
Ndio.
Na imeshuka. Nikakwambiaje?
Umeniombea tu kaniambia nenda nyumba yako itapauliwa.
Itapauliwa.
Kabisa.
Na haijachukua Haijakata na wiki.
Haijakaa hata wiki.
Wangapi wanaamini nguvu iko hapa na ataleta matokeo? Unaamini? Gusa mwenzako mwambie naamini leo jambo litatokea. Ay ay ay. Kwa sasa hivi nyumba umepaua na unategemea kubariki kabisa.
Kabisa.
Jamani, atakaye kutesa wewe ana laana. Nani ametenda haya? Sema Yesu.
Yes.
Sema Yesu.
Yes.
Nyanyua mkono wako juu. Utukufu na heshima zikurudie Mungu wangu. Asante kwa sababu amerudi akiwa na moyo wa shukrani. Amekuamini nilipotamka, wameona kama nilivyosema. Mungu wangu akaitunza hiyo kazi ambayo mume wake anafanya. Na amuru mkaone mafanikio zaidi. Kwa moyo wako ambao umetendea ukarudi tena kumshukuru Mungu, natamka sadaka ya shukrani huwa inafungua malango makubwa. Kwa jina la Yesu Kristo, nenda kapanuke na kuongezeka. Natamka pia utajifungua salama bila kisu, bila shida